Kuishi na hawa viumbe kunahitaji neema. Sasa mwangalie mwandishi anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa kuwa na amani na watu haina shida, lakini kibarua tunachokipata hilo neno wote. Tafuteni kwa bidii. Amen. Kwa hiyo mtihani tunaopewa, tumepewa mtihani mgumu sana. Anatuambia tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hapo kuna maneno mawili ambayo ni magumu kidogo. Kwanza, kwa nini aseme tafuta kwa bidii? Kwa nini asiseme tafuta kuwa na amani na watu wote? Kwa nini ameweka neno bidii? Anajua pana shughuli, anajua sio kitu rahisi, na ameweka tutafute na watu wote. Hawa akina wote ni nani? Alafu anasema usipofanya hivyo, shina la uchungu litachipuka ndani yako, na hilo halitakusumbua wewe tu, litawasumbua na watu wengine. Sasa ngoja kwa dakika chache hizi nikupeleke shule kidogo. Biblia haisemi tafuta watu wote wawe na amani na wewe, ila imesema tafuta wewe kuwa na amani na watu wote. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Maana yake habari za kuwa na amani na watu wote iko mikononi mwako, lakini habari ya wao kuwa na amani na wewe iko mikononi mwao, na huwezi kuwalazimisha. Maana yake wewe kuwa na amani pamoja nao ni wajibu wako, lakini wao kuwa na amani na wewe ni kibarua chao. Wengine bado hamjanielewa. Umewahi kuona kuna watu ambao wanakuchukia bila sababu? Hujawakosea chochote, hakuna ubaya uliowafanyia, lakini wakikuangalia utasikia, yani nikimwangalia natamani kutapika. Unamuuliza nimekukosea kitu gani? Utasikia damu zangu na yako haziendani. Unamuuliza aliyemwambia nataka nikuongezee damu nani? Pakuseme damu yangu na yako haziendani. Yaani anakuchukia bila sababu. Hujamkosea, anakuchukia, anakuonea kwa jicho baya. Unajiuliza nimemkosea kitu gani? Sasa Biblia inasema wewe ndio utafute kuwa na amani naye. Habari ya yeye kuwa na amani na wewe itamtegemea yeye mwenyewe. Kwa sababu kama nakuchukia kwa sababu umejenga nyumba, sasa ndo ubomoe ili awe na amani na wewe. Kama nakuchukia kwa sababu umenunua gari, ndo uuze gari ili utafute amani yake. Kama anakuchukia kwa kuwa umeoa, ufukuze mke ndo afurahie. Kama anakuchukia kwa kuwa una hela, ufirisike ndo awe na amani. Kwa hiyo wewe ndo unapaswa utafute kuwa na amani na huyo jirani yako. Mwangalie jirani yako, mwambie nitajitahidi kuwa na amani na wewe. Mwambie haijalishi wewe unanichukia kiasi gani. Amen. Na hiki ndio kibarua ulichonacho. Kwa nini unapaswa kutafuta kwa bidii? Kwa sababu wanaotuumiza, wanaotuletea shida ni wale tuliowatendea mema. Wale wanaotufanyia mabaya ni wale tuliowatendea mema. Wengine tuliwatoa kijijini tukawaleta Uvira, ndio waliotugeuka. Wengine tumewafundisha biashara, ndio waliotugeuka. Wengine tumewasaidia na kuoa, ndio wanatuita wachawi. Wengine tumewatendea mema, ndio wanaotusema vibaya. Wengine tumewasomesha, ndio wanatuambia eti tuliwalea kwa shida. Unajiuliza, huyu kiumbe nimfanyie kitu gani? Nimemsomesha shule, nimetumia pesa zangu, bado anawasimulia watu kwamba nilikaa kwa mjomba kwa mateso, nilikaa kwa baba mkubwa kwa mateso, nilikaa kwa shangazi kwa mateso, nilikaa kwa yule ndugu kwa shida. Unamuuliza, hebu tuambie shida na mateso. Anakuambia, unajua alikuwa ananiamsha asubuhi kuchota maji. Unajiuliza, kuchota maji ndio mateso? Alikuwa ananiambia niende nikalishe mifugo. Kulisha mifugo ni mateso. Yaani watu wanaotuvuruga vichwa sio wengine, ni wale tuliowatendea mema. Alafu Biblia inatuambia tutafute kuwa na amani na watu wote, wakiwemo hao. Hawa ambao wametuumiza. Fikiria, kuna watu una taarifa ndio walioua baba yako, ndio walioua ndugu yako uliyempenda, ndio waliompiga risasi ndugu yako wa karibu, unawafahamu. Alafu Biblia inakuambia tafuta kuwa na amani na hao. Mwangalie jirani yako, mwambie kwenda Bukavu ni rahisi, lakini kwenda mbinguni lazima ukomae. Ndio, kwenda mbinguni ni mtihani, kwa sababu unapewa mtihani katika jambo ambalo kwa akili za kawaida haiwezekani. Wale mnaosoma Biblia, mmewahi kusoma habari za Daudi. Daudi ndio alikuwa mwanaume kweli. Daudi alipokuwa mtoto mdogo, wakati anachunga, yuko machungoni, kipindi kile kaka zake walikuwa wako vitani. Unajua, mtu mmoja aliniambia, unajua pastor, unapoona vita Israeli inapigana, ujue mwisho wa kurudi kwa Yesu kumekaribia. Nikamwambia Yesu atarudi hata kama Israeli hawapigani. Nikamwambia kwa sababu Israeli mambo ya vita wao ni chai ya asubuhi. Yaani Waisraeli kupigana ni chakula cha mchana, kupigana ni chakula cha jioni. Yaani wao kupigana ndio sehemu ya maisha yao. Ndio maana wanapomuita Bwana wa majeshi, msifikiri majeshi katika ulimwengu wa roho, ni majeshi ya bunduki kabisa. Wanaposema Bwana wa vita, msifikiri vita vya kupigana na mapepo na nguvu za giza. Ni vita ya kupigana na Wapalestina na mataifa mengine. Yaani wao vita ni sehemu ya maisha. Amen. Unanielewa? Ndio maana hata kipindi hicho Daudi yuko machungoni, kaka zake wako vitani. Yaani Sauli anachaguliwa kuwa mfalme, anaingia kwenye vita. Wanapigana na Wafilisti. Wako hapo wanapambana. Sasa wamefika vitani, vita imekuwa ngumu. Wafilisti wana lijitu fulani linaitwa Goliati, linatishia majeshi ya Israeli. Mpaka Biblia inasema wakayeyuka wakawa kama maji. Mfalme akatoa na ofa, akasema jamani, yule ambaye atainuka kupigana naye, nitampa mtoto wangu wa kike amuoe. Wakamwambia upotelee mbali na ofa yako. Yaani sisi tukafe, huyo mtoto wako ataolewa na kaburi. Hakuna aliyekubali, wakamwacha. Anatoa ofa, hakuna anayeenda. Lile jamaa linazidi kuwatisha. Sasa likiwa katika hali ya kutisha tisha, Mungu anaweza akakuinulia mtu ambaye hukuwahi kufikiria. Wako watu mnalia na mateso yenu, lakini nataka nikwambie Daudi wako yuko njiani. Daudi wako anakuja, mtu wa kukuinua na kukutoa kwenye hayo mateso yuko njiani. Biblia inasema Yese akamtuma mtoto wake Daudi aende akaone ndugu zake huko vitani wanaendeleaje. Na sijajua kama aliwapelekea na vyakula na vitu na vitu, akawapelekea. Amefika pale akawakuta ndugu zake kweli, Akawapa vitu mzee wake amewaagiza. Lakini akauliza, mbona yule mtu anatukana mnamwangalia? Kaka zake wakasema, dogo, wewe humuoni? Unafikiri nani atasogea pale? Akasema, nyie, yani mtu anamtukana Bwana Mungu wangu, Mungu wangu ambaye amenipigania, amenishinda na simba na dubu, sembuse huyu. Wakamwambia, dogo, acha hizo kitu, tulia, umetupa vifaa, rudi nyumbani. Akasema, sirudi nikiwa namwacha yule mtu pale, mimi nitaenda. Wakasema, sisi tumesomea vita lakini tumeshindwa, na wewe mchunga kondoo. Akasema, nyie mnaenda kwa utaalamu wa masomo yenu, mimi naenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Maandiko yanatuambia wakajaribu na kumvalisha ile vifaa, vikawa vizito. Wakasema, kama silaha zenyewe zimekushinda utamweza yule? Akasema, hizi ni silaha zenu, mimi ninayo silaha ambayo ni jina la Bwana wa majeshi. Akaenda akaokota mawe matano. Hebu fikiria, Goliath sio ndege. Goliath hata mikuki inadunda. Alafu yeye anamwendea na mawe matano ya kuwindia ndege. Akaenda, sisi kwetu tunaita manati, sijajua huku mnahitaji. Kuna manati ya aina mbili. Kuna yale ya vijiti vinakaa hapa, unalenga katikati ya vijiti viwili. Kuna yale unaachia, unaviringisha jiwe, alafu unazungusha unatupa. Hii inahitaji tekniki, kwa sababu ukikosea jiwe linakurudia. Kwa hiyo yeye akazungusha. Wakati anazungusha, twende haraka haraka, muda wangu nakimbia. Wakati anazungusha, Goliath aliona kama anacheza hivi. Akazungusha, kapigwa jiwe Goliath akaanguka chini. Unajua jeshi la kule halikuamini, jeshi la huku halikuamini. Wote walifikiri ile ni tekniki, ni mbinu ili amkamate Daudi kirahisi. Ameamua kulala, Daudi asogee amdake. Kumbe shughuli imeisha. Amen. Kumbe shughuli imefanyaje? Imeisha. Unajua yako mambo Mungu anafanya, maadui yako wanashangaa, marafiki zako wanashangaa, lakini shughuli inakuwa imeisha. Yaani yako mambo Mungu anakutendea, hata wale wabaya wako hawaamini. Unajua ndivyo ambavyo hawataamini wakati unaolewa, hawataamini wakati unaoa, hawataamini wakati una drive gari, hawataamini wakati duka lako linaendelea, hawataamini wakati mambo yanaenda, hawataamini wakati unamaliza masomo, hawataamini, lakini shughuli itakuwa imekwisha. Mpaka Daudi alipokata kichwa akukinyenyua juu, ndio wakajua imeisha. Wale wakanyong'onyea wakafyatua mbio, hawa wakapata nguvu wakawafukuza. Ndio vita Israeli wakashinda, wakawapiga watu wakafa. Na waliposhinda vita, kuna point nataka nikusogeze. Wakati wanarudi, hebu kama umekaa karibu na mwanamke mwambie, wanawake, wanawake mtatuua, mtatumaliza. Wanawake, umewahi, wanaume mliowahi kucheza mpira, punga mkono. Mlichezaje ikiwa wanawake hawapo? Mlicheza vizuri tu bila kukanyagana. Wakiwepo wako pembeni wanasema huyo asipite, huyo.
Paramia mwenzako, unakanyaga, unapiga ngwara, unakanyaga mwenzako. Ndo wakitaka wakumalize wanasema nina zawadi yako. Ndo unachanganyikiwa, unaparamia wenzako. Kumbe amekuchomea muhindi wa kuchoma. Wanawake wakati wanarudi kutoka vitani, na sijui nani aliyewatungia ule wimbo. Ule wimbo haukuwa sawa, uliujaa uongo mwingi na uchonganishi. Wanaimba wimbo wanasema Daudi nani, wanaanza na mfarume. Mfarume ameua watu 1000, watu 1000, lakini Daudi makumi elfu, makumi elfu. Hebu tuseme ukweli, Daudi aliua watu wangapi? Aliua watu wangapi Daudi? Wamama wanasema makumi elfu. Wamama, nani aliwatungia ule wimbo? Mnipe namba yake nimuulize. Kwanza vitani hawakuwepo. Hayo mabeti na mashairi mliyatoa wapi? Wamama hawa. Sauli aliposikia huu wimbo, moyo wako kageuka kabisa. Akasema kama hawa wamama wamempa Daudi makumi elfu, mimi wamenipa 1000, ufalme wangu umeponea wapi? Akasema ufalme kwisha. Roho mbaya ikamuingia. Akasema pamoja na Daudi kunisaidia, pamoja na Daudi kunisaidia kumuua Goliath, lakini kwa ufalme sitamsamehe. Akachukua mkuki amuue Daudi. Biblia inasoma, ukisoma kitabu kile cha kwanza cha Samueli 18 ukianza 6, 6, 7 hapo, anasema alirusha mkuki amchome Daudi. Lakini Daudi amekosea kitu gani? Kwani aliporiski maisha yake, aliriski kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya Sauli. Alikuwa anatetea ufalme wa nani? Ameua Goliati, ushindi umepatikana. Aliyeshinda ni ufalme wa nani? Sasa kosa lake liko wapi? Akakwepa mkuki mara ya kwanza, akakwepa mara ya pili, wakaendelea kufukuzana. Siku moja wanawindana, Daudi akaingia kwenye pango, akarara na majeshi yake kule wanaomlinda. Maana hata kama watu wanakuchukia, Mungu anakuinulia wa kukutetea. Hawezi kukuacha peke yako. Ndio maana kuna watu wamekusema vibaya, lakini marafiki bado wako walio nyuma yako. Na wengine hawajajitokeza wazi, lakini wako pamoja na wewe. Ndio maana ukifungisha ndoa watoto, watu wanakuja. Ukifiwa misiba, wanakuwepo. Ukiugua hospitali, wanakuletea chai na nini. Mungu hatakuacha kwa sababu moyo wako ni mweupe. Wako ndani. Shetani alivyo mjinga, akamleta Sauli hapo hapo kwenye mlango wa shimo, akarara hapo. Wale majeshi wa Daudi wanakuja kuchungulia, wanakuta adui yao na majeshi yake wamelala. Wakamwambia Daudi, Mungu amekupigania, kwani adui yako amelala, kwa hiyo tumkate haraka sana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hao wote ndio shughuli. Katika wote wa Daudi alikuwemo na Sauli. Huyo anayetafuta kumuua, huyo ambaye anapanga kuondoa maisha yake, amelala. Mwangalie jirani yako, muulize, ungekuwa wewe ungefanyaje pale?
Mungu amemtia adui yako miguuni pako. Hebu angalia sura yake tu, angefanyaje? Ungesema, Baba, umemweka adui chini yangu. Ungetumia Kiswahili cha Tanzania, adui unayemweza usimwachie Mungu, shughulika naye mwenyewe. Maana huyu amelala, maaskari wanamshauri amalize. Ni washauri wangapi wamekushauri uchukiane na watu? Ni washauri wangapi wamekwambia hata baba yako usimsaidie? Ni washauri wangapi wamekutenga na mama yako? Ni washauri wangapi wamekutenga na ndugu zako mliozaliwa pamoja? Ni washauri wangapi waliosema usifanye hivi utaonekana mjinga? Ni wangapi? Na wewe kwa ujinga wa kichwa chako umepokea ushauri. Kuna watu umefuta namba zao kwenye simu. Kuna watu hutaki hata kuwasikia. Kuna watu hata ukisikia unasikia kitu gani? Kuna watu ni ndugu zako kabisa, lakini umeapa, umesema siji kumsaidia tena, kwa sababu aliuza shamba, aliuza mifugo ulioweka kufugia, alifanya uharibifu kwenye duka lako, umemfuta. Alafu hapa unatuambia unatamani kwenda mbinguni. Labda umuombe seremara, mnafahamu seremara, akuchongee mbingu yako ya mbao ndio uende ukakae pale. Lakini ile ya Mungu, Biblia inasema ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Sio nguvu za kupigana, nguvu za kuwapenda wasiotupenda, nguvu ya kutafuta amani pamoja na watu waliotufanyia mabaya. Daudi akasema siwezi kunyosha mkono wangu kwa Masia wa Bwana. Wewe ungesema Masia wa Bwana muuaji, Bwana yupi? Fikiria, Daudi akasema siwezi kunyosha hapo. Unajua kwa nini? Daudi ndiye aliyekuwa anatafuta amani pamoja na Sauli. Ameondoka hapo Daudi akakata vazi, kipande cha vazi akakata. Akaenda ng'ambo akamwamsha. Baba. Sauli akaamka. Akasema mimi sina nia mbaya na wewe. Nilikuwa hapo ulipokuwa umelala. Ningekuwa na moyo mbaya ningekuua. Hapa napoongea nina kipande cha joho lako. Kama nimekata kipande cha joho, ningekosaje kukata kichwa chako? Daudi akakiri kwa mara nani Sauli kwa mara ya kwanza. Akasema mwanangu, wewe una moyo mwema. Una moyo usio wa kawaida kuliko mimi. Fikiria, mtu unayemfanyia mabaya yeye anakutendea mema. Ndio maana nimekuambia kutafuta kwa amani na watu wote sio kitu rahisi, kwa sababu Mungu anaosema tutafute nao ni wale waliotuumiza, ni wale ambao hawakututendea haki, ni wale ambao wametuharibu, wametutukana, wametusema vibaya. Unauza duka wanakuita Freemason. Alafu hao hao mtoto wake anataka kuoa, na wewe unapaswa kusaidia hizo mahali wa mtoto yule aliyekuita Freemason, wa yule aliyekuita mchawi. Si unajua siku hizi ukifaulu tu wewe ni wa shetani, ukiferi ndio mtakatifu wa Mungu. Sijui tunamuelewaje Mungu tunayemhubiri. Mungu tunayemhubiri ni Mungu anayetajirisha pia. Ni Mungu aliyemfanya Ibrahimu akawa tajiri. Ni Mungu aliyewafanya watu wengi wakawa matajiri. Ndiye Mungu tunayehubiri habari zake. Yaani ukijaza watu wengi kama hivi kanisani, Freemason. Hey, yule mchungaji Freemason. Huoni hata suti yake na chuma hapa. Hiyo chuma ndio nembo ya Freemason. Kwa hiyo ili uwe mtu wa Mungu uvaage mitumba second hand, kiatu kimekaa upande, Yani unatembea umechoka, yani maisha yako ya tabu, eti huo ndio utakatifu. Petro alimuuliza Yesu, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tutapata nini? Akasema mbali na uzima wa milele, lakini hata hapa duniani mtakula mara 100. Hiyo mara 100 ni ya kwetu. Magari mazuri ni ya kwetu. Magorofa ya maana ni ya kwetu. Maduka makubwa ni ya kwetu. Suti za maana ni za kwetu. Yaani Mungu alishatubariki. Kuna vitu vingine shetani amekunyang'anya tu. Tunapaswa kudai vitu vyetu. Tumwambie shetani, achia uchumi wangu. Yesu aliniambia mara 100 duniani, naitaka hii mara 100. Amen. Daudi hakufanya ubaya kwa adui yake, alitafuta amani. Na mimi leo nataka nikupe mtihani tu. Napomaliza nikupe mtihani tu. Rudi kwenye moyo wako. Angalia ni watu wangapi unawaangalia kwa jicho baya. Angalia ni watu wangapi hatukisikia jina lako nasikia kichefuchefu. Angalia ni watu wangapi hatukiimba nao kwaya unahama mstari. Angalia ni watu wangapi hata wakisimama kuimbisha pambio huitikii. Angalia ni watu wangapi hatusingetamani usali nao kwenye hili kanisa. Ukiwapata, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu hao. Ukiferi, mimi nikwambie tu kweli, ukiferi kutafuta kuwa na amani nao hapa kanisani, unatumalizia oksijeni bure. Kwa sababu mimi nikwambie ukweli, mbingu hutaiona kamwe. Ile mbingu Biblia inasema wataenda watakatifu waliosafishwa mioyo yao kwa damu ya mwana kondoo. Tunaposema wamesafisha mioyo yao, mioyo yao haina madoadoa. Mioyo yao haina watu inayowachukia. Mioyo yao haina watu ambao hata haitaki hata kuwaona. Mioyo yao iko salama. Akiwaangalia watu wote, hakuna mahali nafsi inajikwaza. Unatamani kwenda mbinguni? Mtihani ni huo. Mtihani ni huo. Nenda sokoni unakofanya biashara, angalia watu wote unaofanya kazi nao. Nenda ofisini kwenu mnakofanya kazi, angalia watu wote unaofanya nao. Nenda kwenye ukoo wako wote mzima, angalia ukoo wako wote. Kuna mahali moyo wako unajikwaa? Kama kuna mahali, tafuta kwa amani nao. Na saa nyingine anzia hapo nyumbani. Yawezekana hata hapo nyumbani unaishi tu maadamu unaishi, lakini moyoni huna amani na wenzako. Nilikuwa nafundisha watu semina ya ndoa, nikawaambia siku hizi kuna taraka za aina tatu. Moja, ile watu wanatarakiana mahakamani. Siku hizi hizo zimepungua kwa sababu watu wanaona aibu kwamba Mkristo utoe taraka, aibu. Zimebaki taraka mbili. Ya pili ni ile watu wanatarakiana kimya kimya, wanakubaliana kwamba mimi na wewe basi, ila hatutaachana kabisa. Tutakaa nyumba moja, tutatoka mlango mmoja, watu watajua ni mke na mume, ila mimi na wewe basi. Kwa kule ndani kuna wale waliogawana vyumba, kuna wale ambao ni majasiri wanalala chumba kimoja, lakini walisha achana. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana biashara zake, kila mtu ana miradi yake, kila mtu ana vitu anavyovifanya. Wametarakiana kimya kimya. Kanisa halijui, mchungaji hajui, ukoo hawajui, Ka watoto. Wanafikiri baba yuko na mama, kumbe walishaachana. Mlio kwenye ndoa punga mkono. Hivi mwenzako mpaka hapo anajua una shilingi ngapi? Au tusingiliane? Hivi mwenzako anajua na miradi unayoifanya? Au yache hayanihusu? Inaitwa silent divorce. Yaani wametarakiana kimya kimya, hawako wote. Taraka ya tatu ni ile ambayo inaitwa unamfuta mwenzako moyoni bila yeye kujua. Waingereza wanasema unamdelete, unamfuta. Yeye anajua mko pamoja, kumbe umemfuta. Ndio hawa unakuta mwenzako anaumwa, mwingine hana habari. Anasema naumwa, unaumwa, Mungu yupo. Hawezi kumpeleka hospitali, hawezi kutafuta dawa, hawezi, yani moyoni anaomba kimya kimya kwamba Bwana Yesu mchukue, mchukue aende, kwa sababu kumnywesha sumu naogopa dhambi. Kama homa itanisaidia, inisaidie kuondoka naye. Moyoni amemfuta. Niliwaambia nyie mnaofuatilia mtandaoni, baba mmoja alipata ajali, anarudi nyumbani, anamwambia mke wake, ajali tuliyoipata ilikuwa mbaya, wenzangu wote wamekufa, nimebaki mimi. Akasema sasa wale wenzako wake zao na watoto wataishije? Yule baba akasema kampuni yetu imefanya vizuri, imewapa kila familia milioni 10 ili waendeleshe maisha. Yule mama akamuuliza, kwa hiyo mume wangu, wewe ulikaa upande gani mpaka umetoka salama? Akasema yani wenzetu wanapata hela, wewe unarudi nyumbani na mikosi yako, familia imekosa hela. Hebu niambie, huyu mama kama lingekuweko soko la kuuza wanaume, asingeuza huyu? Kwa nini? Amemfuta mwenzake moyoni. Kuna watu wamefuta wake zao moyoni, hana habari na mke wake, anaishi naye tu, lakini moyoni hayumo. Ndio maana mama watu ili apate nguo auze maparachichi, machungwa, vitu gani, atembeze nini ndo apate kanguo, auze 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 ndo apate viatu. Wakati mume ana hela, lakini hawezi kumpeleka dukani kumnunulia nguo mke wake, hawezi kumpendezesha mke wake, yupo tu anatutambulisha sisi kwa unafiki. Huyu ndio mke wangu, huyu ndio mke wangu. Hashughuliki chochote. Yaani nguo anazovaa mke wake ni juhudi yake, baba yupo tu. Ndio maana nilikwambia unaposema she's my, my, my ina gharama. Ukisema wangu ina gharama ile wangu. Huwezi kusema kanisa langu alafu hujawahi kuleta kiti, hujawahi kuchangia chochote, hujawahi kununua maiki wala spika, hujawahi kufanya chochote, unasema kanisa langu. Hivi ili tujue ni la kwako, tukupime kwenye nini? Kuhudhuria kanisa hakumaanishi ni la kwako. Kama kukaa kanisani ndio kingekuwa kigezo, kuna wadudu wanazungukaga humo ukutani humo.
Sio wanaitwa nani? Kwetu tunasema wale wamekaa kama katembo kadogo, kakanani, kakorokodairo kadogo. Serebani. Si tunaita mjusi. Hivi huyo mjusi akipita humo ni Mkristo wa hii gari, hii kanisa? Mchungaji, hawa wanaopita humo uliwabatiza mwaka gani? Wana sifa za kuitwa Wakristo wa hapa? Kama kukaa humu kanisani ndio kuna sifa. Hivi wale wadudu na wewe, nani ana sifa za kuwa wachungaji? Kwa sababu wale wanalala humu humu ndio wanapaswa kuwa maaskofu, makuhani. Lakini kwa nini hawana sifa? Wao ni wazururaji tu. Kuna watu kanisani ni wazururaji tu. Yaani akiangalia kushoto na kulia haoni kitu cha kwake alichokifanya yeye kama yeye. Muulize jirani yako, mhubiri amekuonea? Muulize, hebu tuonyeshe ulichokifanya wewe kama wewe. Kuna watu wakiangalia hii meza wanasema Baba ubarikiwe na kitu changu pale. Kuna watu wakiangalia sipika wanasema ubarikiwe Mungu na sipika yangu. Kuna watu wakiangalia vitu wanamuona Mungu kupitia vitu walivyomtumikia. Hivi sitaki unishangilie na kuuliza, hivi wewe ni kitu gani ambacho unaweza ukaliingia kwenye hili kanisa?